Hapo zamani za kale kuliishi watoto wawili, kaka na dada, ambao majina yao yalikuwa Zuhura na Salim. Waliishi na baba yao mzazi na mama yao wa kambo. Baba yao alikuwa mtema kuni. Nyakati zilikuwa ngumu na familia ilikuwa na maisha magumu. Usiku mmoja, watoto waliamshwa na mazungumzo katika chumba kilichofuata. Mama yao wa kambo alikuwa akisema, "Wanakula sana. Ikiwa wataendelea hivi, tutakufa wote kwa njaa hii. Lazima tuwaondoe. Sitaki kuwatelekeza watoto wangu," baba yao alisema. Lakini mkewe aliendelea kuongea na hakutaka kusikiza alichokisema bwanake. "Salim, kesho tutakufa. Tutafanya nini sasa?" Zuhura alinung'unika. Salim alimhakikishia dada yake, "Usijali, nina mpango." Zuhura alipolala, Salim alitoka nje na kujaza mifuko yake na kokoto nyeupe nyingi kadri alivyoweza, kisha akarudi kulala. Asubuhi iliyofuata, familia iliamka mapema kabla ya jua kuchomoza. Mama yao wa kambo alisema, "Leo tunaenda kuchanja kuni kwa ajili ya msimu wa baridi. Itakuwa siku ndefu. Chukueni vipande hivi vya mkate, msile kabla ya saa 6 kwa sababu mtasikia njaa mapema." Salim alimpa mkate wake Zuhura ashike kwa sababu mifuko yake ilikuwa imejaa kokoto. Waliingia ndani kabisa ya msitu. Akiwa njiani, Salim alisimama kila baada ya hatua chache na kuangusha kokoto nyuma yake bila kumwambia mtu yeyote. Baada ya muda walisimama. Mama wa kambo aliwaambia wakae pale wasubiri hadi yeye na baba yao warudi. Baba yao hakusema chochote. Salim na Zuhura walingoja siku nzima. Hawakuamini kuwa baba yao angeweza kuwaacha, lakini jua lilipotua walijua kwamba kila kitu walichokisikia usiku uliopita kilikuwa kweli. "Usijali Zuhura," alisema Salim. "Niliacha njia za kokoto hadi hapa. Tule mkate wetu na tulale. Tutaondoka kesho asubuhi na tutafika saa 6 mchana. Niamini." Asubuhi iliyofuata walifuata njia ambayo Salim alikuwa ametengeneza kwa kokoto na kuenda nyumbani. Baba yao alifurahi sana kuwaona. Hakuweza kusema kitu. Aliwakumbatia kwa muda mrefu sana. Ilipofika jioni, watoto walisikia sauti ya mama yao wa kambo. Alikuwa akimwambia baba yao, "Tutawacha pahali pengine ndani zaidi ya msitu wakati ujao, hivyo hawataweza kurudi." "Unasema nini? Hatutawacha peke yao msituni tena," baba yao alijibu. Lakini mkewe aliendelea kuongea huku akimuuliza, "Unataka kufa na njaa sio?" Mumewe hakujibu. Salimu alienda kujaribu kukusanya kokoto tena, lakini wakati huo mlango ulikuwa umefungwa. Asubuhi iliyofuata, mama yao wa kambo aliwapa vipande vidogo vya mkate viwe chakula chao cha mchana. Walipokuwa wakiingia msituni, Salimu aliacha makombo nyuma yake ili waweze kupata njia kurudi nyumbani kama hapo awali. Walitembea kwa masaa mengi na hatimaye mama yao wa kambo alisema, "Hapa panaonekana pana pahali pazuri. Mnaweza kulala hapa wakati mimi na baba yenu tunachanja kuni." Zuhura alimpatia Salim nusu ya kipande chake cha mkate kama chakula cha mchana na kisha wakalala. Jioni walipoamka, kulikuwa na giza sana. Hawakuweza kuona yale makombo yaliyokuwa yameangushwa na Salim. Salim alimwambia Zuhura watulie, wataenda nyumbani siku iliyofuata. Walipoamka, walipata wanyama porini walikuwa washakula makombo ya mkate ule usiku. Wakati huu Salim ndiye aliyekuwa amekasirika. "Hatutapata njia ya kurudi nyumbani tena," alilia Salim. Lakini wakati huo ilikuwa zamu ya Zuhura kuwa jasiri. Alimwambia kaka yake, "Twende, nina uhakika tutaweza kupata njia ya kwenda nyumbani." Walitembea siku nzima na njaa yao. Uchovu ulikuwa umewazidia walipomuona ndege mweupe akiimba kwenye tawi. Ndege huyo alipopaa, watoto waliamua kumfuata. Ndege huyo aliwaongoza hadi kwenye nyumba fulani hivi. Waliposogea karibu, waliona nyumba hiyo ilikuwa imejengwa kwa chokoleti na paa lilikuwa limetengenezwa kwa keki na madirisha yalikuwa ya sukari. Watoto walianza kula nyumba hiyo. Salim alichukua kipande cha paa huku Zuhura akibomoa sehemu ya kuta. Ghafla mlango ulifunguliwa na bibi mkongwe alitoka ndani ya nyumba hiyo. "Nani anakula paa na kuta zangu?" alipiga kelele, lakini alipoona watoto alilainisha sauti.
Tafadhali ingieni ndani, naona mna njaa, nitaandalia kiamsha kinywa kitamu sasa hivi. Wakaingia ndani. Bibi yule aliwatengenezea keki na kuwapa maziwa wanywe. Ndugu hao walipokuwa wakila walichoandaliwa, yule bibi alimshika Salim kwa mkono na macho yake yakawa mekundu na akacheka kicheko cha kutisha. Watoto wajinga, hamkuelewa kuwa nilijenga nyumba hii ili kuwashawishi watoto kama nyie. Sasa nitakunenepesha mvulana wewe ili niweze kukufanya kitoweo. Alimburuta Salim ndani ya chumba kidogo chenye giza na kumfungia. Salim na Zuhura walishtuka sana, na ndiyo hapo walielewa kuwa bibi yule alikuwa mchawi. Walilia sana, lakini mchawi hakuwa na huruma nao. Haya, msichana, anza kumpikia kaka yako chakula kitamu. Kufikia mwisho wa mwezi huu anafaa kuwa amenenepa cha kutosha kupikwa. Zuhura ilibidi aanze kumpikia kaka yake. Salim alikula chakula kitamu wakati Zuhura alikuwa na njaa kila wakati. Kila asubuhi yule mchawi alienda kwenye chumba cha Salim na kuongea kwa sauti, nionyeshe kidole chako, wacha nione ikiwa umeanza kunenepa. Salim alijua mchawi hakuweza kuona vizuri, kwa hiyo angeonyesha mfupa mdogo na yule bibi angedhani ni kidole chake. Hapo mchawi angejawa na hasira kwa sababu angedhani bado Salim alikuwa mwembamba. Wiki 4 zilipopita, mchawi alichoka kuvumilia na kumfokea Zuhura. Wewe, hii ndiyo sufuria kubwa zaidi jikoni. Jaza maji hadi juu. Kaka yako bado ni mwembamba, lakini nitampika leo leo. Zuhura alipomaliza kujaza sufuria hiyo, mchawi alimsaidia kuweka kwenye jiko kubwa la kuoka. Kisha yule mchawi aliwasha moto, alafu akamsukuma Zuhura karibu na sufuria hiyo na kusema, angalia na uone ikiwa maji bado yanachemka. Kusikia vile, Zuhura alidhani kwamba mchawi alitaka kumsukuma ndani ya sufuria na kumpika pia. Kwa ujanja alimjibu, nitajuaje kama maji yako tayari? Tafadhali nionyeshe ili niweze kukagua maji. Mchawi akapiga kelele, yaani wewe msichana una shida gani? Ni rahisi sana. Angalia, unahitaji tu kuchukua hatua hapa na Zuhura alimwingiza mchawi katika jiko lile la kuoka, kisha akafunga mlango wa tanuru haraka. Mchawi yule aliteketea kwa ule moto wa pale. Zuhura alikimbilia kwenye chumba cha Salim, akamfungulia mlango na kumkumbatia. Salim, ndugu yangu mpendwa, mchawi amekufa. Wacha tuondoke kwenye nyumba hii mbaya na tutafute njia ya kurudi nyumbani. Kabla ya kuondoka kwenda nyumbani, waliingia katika chumba cha kulala cha mchawi yule ambapo alijua ameweka hazina yake. Kulikuwa na almasi na dhahabu, na watoto walijaza mifuko yao na dhahabu na almasi kadiri walivyoweza. Ndugu hao walianza safari ya kuelekea nyumbani. Na jua lilipokuwa likizama, walifika kwenye daraja walilolijua vizuri, ambalo lilikuwa karibu na nyumba yao. Baba! Salim alimwita kwa sauti kubwa alipomwona. Watoto wangu, mko hai? Baba yao alifurahi na wote watatu walikumbatiana. Ndugu hao walimweleza baba yao yote yaliyowakuta. Baba yao alikuwa na hasira na kumfukuza mkewe. Baada ya mama Kambo kuondoka, Zuhura alitikisa nguo yake na dhahabu zikaanguka chini. Salim alitoa almasi ambazo alikuwa ameziweka mifukoni mwake. Hatimaye